Kumpa cheti na zawadi kijana wetu Koplo Dennis Minja wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania kutokana na vitendo vya ujasiri alivyovifanya mfululizo ndani ya mwaka mmoja vya kuokoa watoto wawili tofauti walipokuwa wamepata majanga ya kutumbukia kwenye mashimo machafu ya vyoo vyetu vya Kiswahili. Leo ni siku ile ambayo niliagiza Kamishna Jenerali uniletee kijana huyu ili na mimi niweze kumshika mkono. Na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote mlioshiriki katika kuandaa hafla hii, kwamba Koplo Dennis Minja hakufanya peke yake haya, alishirikiana na wenzake, lakini yeye alikuwa kinara zaidi kwa sababu alishiriki katika tukio sehemu ile muhimu. Na kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwatambua informally hata wale ambao walishirikiana naye katika matukio yote. Walikuwepo askari wenzie, lakini walikuwepo wakubwa kwake pia, kwa sababu kazi zetu za jeshi zinafanywa kwa mfumo, na kwa hivyo taarifa itakuja, itafika, ataruhusiwa, ataenda kufanya kazi. Kila mmoja amefanya kazi yake. Na katika kufanya kazi ya uokoaji tunatumia pia nguvu kazi ya wananchi wenye mapenzi mema wanaokutwa katika eneo la tukio. Na kwa hivyo nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wananchi ambao wamekuwa wakishirikiana na jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwenye majanga mbalimbali, yakiwemo hata haya ambaye kijana wetu Koplo Dennis yamempa heshima katika nchi hii, katika Afrika na duniani kote. Na mimi kwa level yangu kama waziri wa wizara hii, kiongozi wenu, niliona nimtambue na pengine kumtia moyo, na sababu kubwa hapa ni kuwahamasisha na wengine na wenyewe waweze kujituma na kufanya kama anavyofanya Dennis. Kuingia kwenye choo, mle kuna mende, mle kunakuwa kuna wale nini wale funza na kila aina ya uchafu, inataka moyo, na sio wote tumejaliwa kuwa hivyo. Kwa hiyo hapa kuna kitu exception, lazima tukubaliane, kuna kitu exception, ni si tukio la kawaida. Si wote tunaweza kuwa hatuna kinyaa. Kwa hiyo huyu mwenzetu ni exceptional na lazima tumtambue exceptional. Kwa hiyo Dennis Koplo, mimi raha yangu na dhamira yangu kwa siku ya leo ilikuwa ni kutambua mchango wako, kukutia moyo, kukufanya ufanye vizuri zaidi, lakini sifa hizi na heshima hii tunayokupa isije kukujengea kiburi sasa ukawa wewe umefika mwisho. Bado hujafika mwisho, safari yako ni ndefu. Tumia fursa hii kwenda kufanya vizuri zaidi na kwenda juu zaidi. Lakini pia kwa wengine wa vyeo vinavyolingana na Dennis au juu kidogo au chini kidogo, basi mwige mfano wa Dennis katika kuhakikisha kwamba mnapokuwa kwenye majukumu yenu mnakuwa pale kwa nia ya mko vitani, mnafanya maokozi. Ni heri askari afe, lakini mwananchi asifanye nini? Asife. Ndiyo kazi ya mwanajeshi. Mnapokwenda front line kama ni jeshi la wananchi wa Tanzania, mnakwenda kupigana kwa ajili ya kulinda ndugu zenu wasife, wasifikiwe na maadui. Unapokwenda kuzima moto hali kadhalika, unapokwenda kuokoa, ni afadhali askari ikitokea bahati mbaya, ingawa itakuwa ni uzembe, Tukasikia askari amekufa, lakini yule mwananchi ameokolewa. Ndiyo maana ya askari, ndiyo kiapo mlichokula. Kwa hiyo kujitolea kwa dhati, kwa moyo, kwa upendo ndiyo jukumu ambalo limewafanya leo hii nyie mnaitwa askari wa kuzima moto na kuokoa. Kwa hiyo nikupongeze sana pia hata kwa matukio mengine ambayo mmekuwa sharp mnayakimbilia, ikiwepo ile ya treni iliyopata ajali, mjitahidi kukimbia mkafika eneo la tukio, na kwa kweli tuendelee kuwa na moyo huo, tusiendekeze sana visingizio. Visingizio haviwezi kuisha, lakini mimi naamini jeshi la zimamoto na uokoaji kwa sasa liko vizuri sana sana sana, na hongereni sana. Ikiwa kama ni movie lazima kunakuwa na steering, sio? Lazima mmoja atakuwa steering, wengine watasabi, lakini mmoja atasikika na kuwa steering. Kwa hiyo hii haina maana kwamba Corporal Dennis Minja haya yote ameyafanya peke yake. Kwa hivyo pongezi hizi ni za jeshi la zimamoto kwa ujumla wake na uokoaji, kwamba chombo hiki kina vijana wenye ari, wenye nguvu, lakini sasa kina mtizamo mpya katika kuhakikisha kwamba shughuli tuliyopewa na taifa hili la kuzima moto unapotokea katika maeneo yasiyostahili kuwa na moto, lakini pia kufanya maokozi zinafanyika kwa mujibu wa jukumu tulilopewa. Hiyo hata na wadau waliotoka nje ya nchi wamenipigia wakiwa wameona hili tukio na limetembea sana duniani hili tukio. Wanasema tunahisi kwamba tunahitaji kufanya kuchangia. Kwa hiyo nitajaribu kuongea na hao wadau kwa vifaa vile vya mtu mmoja mmoja kupambana kuingia kwenye shimo kufanya nini. Wanasema wako tayari kutuchangia na tutashirikiana na wewe ili kuweza kupokea vifaa hivi.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwenye ile bahasha imetoa kiasi cha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kumkabidhi askari huyo. Twashukuru sana.
Leo cha kumpongeza Koplo Dennis kwa tukio ambalo amelifanya kule. Ni kitendo ambacho kimewafanya sasa maofisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuongeza morali zaidi. Tunakuhakikishia kwamba sisi tuko tayari kwa matukio yote bila kujali changamoto tulizonazo. Kama ulivyozungumza kwamba kuingia chooni kwenye kinyesi kunahitaji ushujaa. Sasa ule ni mfano tu mmoja, lakini ndivyo walivyofundishwa. Pamoja na changamoto ya vifaa, kwa sababu walitakiwa kuingia akiwa na kifaa kinachoitwa breathing apparatus kwa ajili ya kukinga hewa chafu. Lakini kama ulivyosema kwamba askari ameapa kuokoa. Sasa huwezi kumwacha mwananchi anafariki kwa sababu wewe huna hiki wala kile, lazima ukaokoe maisha yake. Hicho ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi na mali za taifa zinalindwa kwa kuokolewa, kama vile ambavyo jukumu letu la kuokoa maisha na mali. Hilo tunakutoa wasiwasi na tumepokea maelekezo, tutayatekeleza na tunaendelea kuyatekeleza. Labda nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, kuwatoa wasiwasi wananchi na kutoa ile dhana kwamba kwenye matukio Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanakwenda hawana maji. Hapana. Sisi hatuwezi kwenda kwenye matukio ya kuzima moto bila kuwa na maji. Magari yetu yanakwenda na maji, kwa sababu huwezi kuitwa kwenda kuchinja kuku alafu unaenda huna kisu, utafanya nini? Tunaenda, magari yetu yana maji. Lakini labda niwaambie kwamba maji yale magari matenki yana uwezo labda lita 5,000 mpaka 10,000, lakini uwezo pressure ya kudischarge yale maji, discharge rate ni kati ya lita 3,000, 2,000 mpaka 3,000 kwa dakika. Sasa naomba tupige hesabu hapo. Kama gari lina lita 5,000, ukiyamwaga maji pressure ya lita 2,000 kwa dakika, nadhani ndani ya dakika 2-3 maji ya lita 5 yameisha. Na kama yalikuwa lita 10, lita 10,000 maana lita 10,000 na lita zile 5,000, utakuta kati ya dakika 3 mpaka 4 mpaka 5, lita tenki lenye lita 10,000 maji yameisha. Sasa gari linaondoka, wananchi ndani ya dakika 5 wanaona kama wamekuja hawana maji au wamekuja na maji nusu. Hapana.
Kwanza kwa majina naitwa Koplo ZM 3847, Koplo Dennis Bryson Minja, natokea Jeshi la Zimamoto mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara. Lakini kwa kipindi hiki cha tukio la pili nilikuwa nimeomba ruhusa kwa kamanda wangu wa mkoa kwenda wilayani Karagwe kwa ajili ya kumuuguza mke wangu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea bado yuko hospitali, ni mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa kwenye harakati za kumuuguza huku nikiendelea na majukumu ya kazi kama kawaida. Kwa kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kutambua, kwa kuona mchango unaotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuweza kuniita hapa wizarani kwa ajili ya kunishika mkono. Hii ni chachu kwa askari wenzangu ambao tulishirikiana kwenye tukio hilo. Sikufanya peke yangu, nilikuwa na wenzangu. Kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, hata movie kuna steering lazima aonekane, basi inawezekana na mimi nilikuwa labda steering kwa kipindi hicho. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuniona. Pia namshukuru Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nawashukuru na afande wangu kamanda wa mkoa wa Kagera Inspector Hamisi Dawa kwa malezi yake. Nimepitia mikono mwa makamanda kama watatu wa mkoa. Wa kwanza Afande Semtana ambao kwa sasa hivi yuko Arusha. Wa pili Afande George Mrutu ambao kwa sasa hivi ni RFO Shinyanga, na watatu ni Afande Mabulambu ambao kwa sasa hivi ni mstaafu katika Jeshi la Zimamoto, na wanne ni Afande Inspector Hamisi Dawa ambao matukio yote yametokea nikiwa naye kama kamanda wangu wa mkoa katika mkoa wa Kagera.